Pale Kimochi nimejionea mwenyewe jinsi ambavyo mlima umeshiba maji, kwa sababu mlima umeshiba maji kiasi ambacho miamba inatoa maji, kwa hiyo chemchemu nyingi zimeibuka, na ukiona hivyo maana yake miamba hiyo inaendelea kuwa dhaifu. Nilipita nikatembea umbali wa hatua 10, likaporomoka jiwe pamoja na mti mmoja nyuma yangu, barabara ya Kimochi. Nilitembea mpaka nilipofika kwenye nyumba ya msiba nikiwa na wasiwasi, kwa sababu kila ninapopita naona kama litaanguka saa yoyote. Bado hatuko salama, bado hatuko salama sana sana Kimochi ambapo nimefika. Katika barabara yetu ile ya kuingia Kimochi kuna umbali wa mita karibu 50, ardhi imesha crack, imesogea kidogo, imebaki kuserereka. Nizidi kuwaomba ndugu zangu, kwa wakati huu tuangalie mazingira yetu tuliopo. Tuko chini ya miteremko mikali, hatuwezi kujua. Tuondoke ili kuepusha madhara kama haya yasije yakatokea tena. Kama serikali ya wilaya tunaendelea kupambana kurudisha
Sana. Pole nyingi sana kwanza kwa ukoo wa Chaki kwa kuondokewa na wanafamilia wanne, na kwa yule kijana wetu wa kule Mbokomu Fukeni kwa kuondoka katika msiba huu ambao ukweli umesikitisha watu wengi. Kwetu sisi watu wa mkoa wa Kilimanjaro ni mara ya kwanza kuona kitu kikubwa hivi, watu wanne wanafariki katika familia moja. Kwa hiyo ndugu zangu, nawapa pole sana. Baada ya kuipa familia pole, pia niwape pole.
Kwamba tuna haja ya kuwarejeshea tabasamu wale ambao wamekumbwa na hii kadhia na wale ambao wamepoteza makazi yao. Na kuwarejeshea tabasamu ilikuwa ni kuhakikisha wanapata makazi ya kuishi hata kama ni kidogo. Lakini kwa sababu tuko kwenye hadhara ya ibada ya kuaga miili hapa, sio rahisi kufanya harambee au kufanya chochote katika mazingira ambayo tutaweza kufanikisha jambo hilo. Lakini naomba niahidi hapa kwamba mimi kama mwenyekiti wa halmashauri nitasimama na waheshimiwa madiwani na wale wote wenye mapenzi mema kuhakikisha wale wote waliopoteza makazi wanapata makazi hata kama sio sawa na yale ambao wamepoteza. Kwamba hali ya tabia nchi na mabadiliko yake imekuwa ni changamoto kwa nchi na dunia kwa ujumla. Na hapa tulivyoambiwa, tunaambiwa Kilimanjaro ni mara ya kwanza kukutana na shida kubwa namna hii, na ambayo hata hatuelewi tunaanzia wapi tunamalizia wapi. Tunashukuru kwamba serikali ilitushika mkono kutatua jambo hili, lakini kama serikali ingerudi pembeni kungekuwa na jambo gumu sana kwa wafiwa. Basi tuchukue tahadhari katika mazingira tunayoishi ili tuhakikishe kwamba tunaishi katika mazingira ambayo hayawezi kutuletea.